Tisa hao Bernard Kabue, Sami Njoroge, John Njuguna, Peter Ndung'u, John Kinyanjui, Jeremia Njau, Peter Karanja, John Ngugi na Joseph Gichuhi walinaswa na wanakijiji hiki cha Longonot vitongojini mwa mji wa Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru baada ya kufumaniwa na wanakijiji wakichuna ngozi punda hawa kwenye boma moja katika eneo hilo.
Mlichinja punda ngapi?
Sita.
Na jana mmechinja ngapi?
16.
Wakati punda zinakoza, wizi wa ng'ombe umeenea, na tunaona sehemu hii maafisa wa polisi wako chini sana kulingana na hili jambo.
The problem is not the donkey meat, but selling it illegally and doing it in the wrong way. This meat is uninspected, and we are sure people or Kenyans are eating poison.
Yasadikika kuwa pikipiki hii iliyoonekana hapa mida ya usiku wa manane ndio iliyoashiria kuwa yote hayakuwa shwari na hivyo kutiliwa shaka. Ni baada ya wanakijiji hawa kuelekea katika boma hili ilikoingia pikipiki hii walipopigwa na bumbuazi kwa kushuhudia tukio lililowashangaza wengi.
Angalia kichwa. Na wanasema wale jamaa walikuwa wanasema ati wanawauzia wa China.
Mmoja alisema hiyo ngozi iko na bei sana, wanauzia China. Chinese wanauza 50,000. Na sasa tunaona punda zetu hazina bahati. Kama ngozi ni 50,000, nyama hatujui wanauza pesa ngapi.
Our eight suspects had stolen donkeys, about 16 of them, and they were slaughtering them in an area within Longonot area. And members of the public got the information, they trailed on them, and they caught up with them, and they were almost subjecting them to a mob justice.
Idadi yao ikiwa zaidi ya 20, 16 wakiwa wameshapokea kisu tayari kuwa minofu. Kuandaliwa kwa eneo hili mithili ya kichinjio kuliashiria kuwa haya hayakuwa majaribio, kwani licha ya kuwa na matukio mengi ya uchinjwaji wa punda kwa jinsi hii mjini Naivasha, tukio hili kwa mkupuo mmoja halijawahi shuhudiwa awali.
Nasikia watu wakisema sitaki pahali iko mfupa, wanakula hii.
Mkuu wa kituo cha polisi cha Naivasha Titus Mathuku alithibitisha kisa hicho, huku akiwaahidi wenyeji kuwa sheria itawakabili wote wenye kuendesha biashara za aina hiyo.
More patrols have been intensified on the same advice. We want to eliminate this from Naivasha.
Punda hazina bahati. Ole wa punda afadhali angesaliwa akiwa ng'ombe. Achinjwe vizuri.
Willy Njiru, Runinga ya Q, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.